Serikali ya Syria imeliahirisha zoezi la kuwahamisha raia na waasi kutoka mjini Aleppo kwa madai kuwa upinzani umekiuka makubaliano yaliyofikiwa. Operesheni hiyo iliyoanza tangu Alhamis ilifanikiwa kuondoa karibu raia 8,500. Rais Tayyip Erdogan wa Uturuki amesema yupo tayari kuwapokea wakimbizi wa Syria. Viongozi wa Umoja wa Ulaya wakubaliana kurefusha vikwazo dhidi ya Urusi kwa kipindi cha miezi 6. Hata hivyo, vikwazo hivyo havijumuishi jukumu la Urusi katika mgogoro wa Syria. Pia wamesema watasubiri ombi rasmi kutoka kwa Uingereza ili kujiondoa katika umoja huo. Katibu mkuu mpya wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amemteua waziri wa mazingira wa Nigeria Amina Mohammed kuwa naibu katibu mkuu wa umoja huo. Guterres amesema atazingatia suala la usawa wa kijinsia katika timu yake. Madaktari nchini Kenya wameshindwa kufikia mwafaka na serikali ikiwa ni wiki ya pili ya mgomo wa kudai nyongeza ya mshahara. Wauguzi ambao walishiriki mgomo huo wamekubali kurejea kazini. Na kampuni ya Facebook imetangaza hatua za kukabiliana na kuenea kwa habari za uongo. Kampuni hiyo inapanga kuja na programu zitakazowawezesha watumiaji kuripoti taarifa wanazofikiri ni za uongo. Ilibainika kuwa taarifa za uongo zilileta ushawishi katika uchaguzi wa Marekani.